Mimi leo hii nikienda kufungwa kule, wewe unapata faida gani?
Sina cha kujadili na wewe Nyau.
Nisiki, yani mimi na wewe tumesikuwa ndugu sasa hivi.
Sina. Ndugu, na ikiwa umekuwa muuaji kwa dada yangu, ndugu gani wewe?
Si hivyo, wewe usijali, tumesikuwa ndugu.
Amri, amri, amri ya mzimu. Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji.
Tutembe na ushahidi unifunge mimi. Nifungwe mara mbili. RIP mdogo wake Mesa.
Ha! Deri. Deri. Vipi? Mbona umerudi bila taarifa?
Katika masomo yako wewe unaposoma, ndoto zako unataka kuwa nani?
Mama, nataka kuwa nesi.
Mm.
Eh.
Ya, nimefurahi mwanangu, nimefurahi sana sana.
Haya mama.
Hiki kitambaa ulivyopendeza kama chako hivi.
Kweli.
Mm.
Kimenipendeza sana.
Yaani umependeza, si unajua wewe mwenyewe mweupe mwanangu, alafu kija na kitambaa kama umemeti fulani hivi.
Eti eh?
Eh.
Halafu ni mapema mno. Umeshajaza mzigo?
Ni kweli mzee wangu, nimerudi mapema. Kuna kitu kinanisumbua sana. Mara ya kwanza kabisa nilipofika kijijini, kuna mdada alikuwa ananikazania sana, akiwa ananiita Nyau, lakini nikawa namkataa, nikawa najitahidi sana kumwambia ukweli kwamba mimi sio yule ambaye unamzania, lakini ameonyesha kutokuniamini pia. Lakini yote tisa, mzee wangu, kumi, kuna binti mmoja mzuri sana huwa ananitokea mara kwa mara, lakini kila anaponitokea Kuna maneno anazungumza. Naomba niulize kitu kimoja. Nini maana ya neno yumwera?
Yumwela. Yumwela si mapacha, wala sio jambo zito. Ndio hilo tu, wala usio na wasiwasi.
Sawa. Lakini hakuishia hapo. Kuna maneno mengine alikuwa anazungumza. Nimeshindwa kuyashika kwa kichwa. Nikaona bora niandike.
Oya. Oya. Huyu ndio ule mchumba alikuwa anasema anasumbua kwa shemeji.
Ndio huyu. Yeah.
Oya. Oya wewe.
Nilikwambia umeingiza kichwa kwenye moto. Umeona kilichokukuta? Sikiliza. Msimu huu wa pididi watu huwa hawachambi.
Oya. Kwa hiyo tunafanyaje?
Haina shida kaka. Huyu kuna mtu anakuja kumaliza, sisi tuondoke. Ila kuna mtu anakuja kumaliza.
Deriki, maana yake ya maneno haya ni mapenzi tu Deriki. Ile ni sijui nilikwambia si mapacha nini, hamna, ni mapenzi tu Deriki. Na we mdogo Deriki, unashika pesa nyingi. Usiwe na wasiwasi kabisa, kafanye kazi Deriki. Unanielewa Deriki?
Hapa sasa unaweza kunipa moyo maana kiukweli amekuwa akinisumbua sana. Sasa ananitokea huku tena anatokea.
Deriki, ujanja wote wale uelewi.
Sema mdogo wangu, sheria mimi siwezi kukupinga. Yaani mimi huwaga nakusikiliza sana wewe, hasa kwa huku nilipokuwepo nipo katika himaya yako. Lakini huyu angekuwa town. Huyu angekuwa town huyu. Wewe. Oa. Sema nini? Mimi mwanangu na roho mbaya. Hicho kichwa mwanangu ningetembea nacho kama pochi mfukoni. Lakini kwa sababu Mr. Kinjunga ameshazungumza, haina noma. Atakaye kuja kumaliza hii kazi wewe mwenyewe utamuona. Oa, wenzetu.
Sanga, kama unasadiki ya wahenga wanakuambia kwamba ngoma ya kitoto haikeshi, na siku zote mtoto halali na hela, anacholala yeye na mavi. Siku ile ulionipiga usiku ni mimi, na nilikuwa naumia sana mazoea ya kwako wewe na shemeji yako, angali kwamba nilikuomba siku moja, lakini ukafanya mazoea. Sasa leo ndo namaliza.
Nilishaanza kupatwa na mashaka.
Deriki, usiwe na kuchangamka. Lakini kazi nzuri.
Ndio sawa. Kazi pale naendelea, mzigo pale nimepata, lakini pia nimeweka kwenye godown kama ulivyonielekeza.
Mzigo umepata kidogo ya Madinga eh?
Ya pale sasa hivi ni bado mzigo kadhaa tu nilete.
Wamekupokea vizuri.
Nafikiri
Sasa mimi ukishamaliza utanipigia simu, alafu nitapiga simu Dar es Salaam. Nikishapiga Dar es Salaam wataniambia niete kiasi gani nini, alafu nitakuingizia hela zingine. Usiwe na wasiwasi bwana.
sawa.
Nenda kachape kazi bwana.
Sawa.
Haya, kapumzike, kapumzike.
Sawa. Basi sawa, basi ngoja nijiandae mzee wangu.
Sawa sawa. Na ukimaliza baadaye Nitakutumia pesa zingine, nitakuingizia pesa zingine.
Ah, sawa.
Haya ni mambo tu. Wewe mdogo alafu unafanya kazi kubwa, kazi unafanya watu wazima wazee. Haya, kapambane. Mtoto nimeshampa, nimemwandikia mali zangu zote. Kumbe mambo yameshabadilika. Nimeshajulikana sasa. Mpaka mizimu inakuja inasema kweli. Tafanyaje? Hapa nimejitahidi kucheka nini lakini hii balaa kweli. Sasa itakuwaje? Mungu.
Tanka, utanisamee mdogo wangu, sitorudia tena kukuua. Utanisamee sana, sawa? Nisamee Tanka.
Hey! Ah! Mama yangu. Ihi! Chekli kokoliko li.
Kulikoni, mbona unachaua?
Najisikia vibaya mume wangu. Unajua siku zangu sijaziona, sijui nina mimba. Vipi mume wangu, mbona kama uko sawa? Kwa hiyo ndio hivyo shoga yangu. Yaani unavyoniona hapa, sijui mume wangu atakuwa amekasirika au vipi.
Huu mtihani. Takushauri shoga yangu, uwe msikilizie tu tuone atasemaje.
Sawa.
Basi pole sana.
Asante.
Pole sana.
Kokoliko. Ah, mwanangu kokoliko. Kamata teni.
Mbona unanisukuma mume wangu?
Hapo nimekaa na halmashauri ya kichwa kimeniambia kabisa kwamba hii mimba inatakiwa itolewe.
Unasemaje?
Nasema hivi, hii mimba itolewe. Sasa kama kwa Kiswahili unielewi, naongea kwa Kisukuma. Nene naliomba kinehe, hii mimba itolewe.
Mume wangu, hii mimba ni makubaliano yangu mimi na wewe. Vipi leo unasema mimba itolewe? Nimesema hivi, sitoi mimba.
Deriki, mwambie Yumwela haize ukaya kutubu.
Sasa kama ilikuwa makubaliano kati ya kwangu mimi na ya kwako wewe, ndo hayo hayo makubaliano mimi nakwambia kwamba hii mimba itolewe, kwa sababu makubaliano ilikuwa wewe na Tanga mfanye mara moja. Nyinyi mkajirudia mkajirudia mkajirudia. Sasa na mimi nimechange round about kwamba hakuna tena hii mimba, kwa sababu kama mtoto mwenyewe baba yake alikuwa mbishi Lidanga, atakuja azaliwe mtoto ashindwe kunitii baba yake, mimba itolewe.
Kudabashi. Sijawahi kukuita Kudabashi hata mara moja. Nasema hivi, hii mimba sitoi, sitoi, sitoi mimba.
Sasa mbona bado anaendelea kunitokea? Au baba kanidanganya? Kisisina!
Sasa na mimi nakwambia hivi, sijawahi kukuita Violet hata siku moja. Violet, hii mimba unatoa.
Ndugu yangu, mimi nafikiri hili jambo limeanza kunifika shingoni, kwa sababu nilipotoka hapa nikasema nakwenda kwa mzee ili aweze kunifafanulia kuhusiana na hilo jambo ambalo lilikuwa linanisumbua hapo awali. Mzee amenipa majibu, lakini majibu yake naona kama bado hayaniridhishi, kwa sababu nimefika hapa bado naendelea kusumbuliwa. Kwa hiyo mzee naona kama vile amenidanganya danganya tu, ananiambia kwamba sijui wasichana wa kijijini wakiona watu wametoka mjini na nini na vihela hela. Kwa hiyo kuna namna naona mzee amenizungusha tu. Sasa bado narudi naendelea kusumbuliwa. Mimi hili jambo linanifanya mpaka nashindwa kufanya kazi yangu. Kwa hiyo mimi nafikiri hizi ni nguvu tu za giza. Nafikiri kwa hapa kijijini hatuwezi kukosa mtaalamu, yani namaanisha mganga kienyeji, ili aweze kunifafanulia hili. Maana sasa naona nashindwa kabisa, yani sielewi nini anataka nini na ile neno lina maana gani na kwa nini ananifuata mimi. Kwa kama kuna mtaalamu, mimi nafikiri twende Kisisina ili tuweze kupata ufumbuzi wa hili jambo.
Sasa Laza, kwanza semani, kwa sababu hata ile dawa ya kwanza niligundua kwamba yule mganga ametupiga. Yaani kifupi tuseme amenipiga, hajanipa dawa sahihi. Ila sasa kwa sababu waganga wenyewe saizi bwana waongo waongo yani. Ila kuna mganga mmoja namsikia sikia hatari sana huyu, yani huyu akipiga amepiga. Anaitwa nani? Wedidi, Wedidi, Wedidi. Anakaa huku bondeni kabisa huku. Nikipitaga hii road hiyo huko chobini chobini huku namsikiliza hapo, Wedidi, Wedidi.
Duet ni mganga ambao wanamsifia sana watu utendaji wake wa kazi. Sasa ukiwa tayari utaniambia tuende huko.
Mimi kisisina kwa namna ninavyosumbuliwa, natamani hata sasa hivi tungemove kwenda huko kwa mtaalamu, kwa sababu naona kama vile nachelewa. Na niseme tu kwamba hatutaendelea na kazi ambayo nimekuja kuifanya mpaka nipate ufumbuzi wa hili jambo. Hapo sasa moyo wangu utatulia. Kwa hiyo mimi naomba tuamue kwenda.
Bwana ametoa, Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Mabingwa wa matukio, tumekimbia kijiji na msiba ni vilio, hapashikiki hapambiliki. Hey. Amri, amri, amri ya mzimu. Amri, amri, amri ya mzimu.